Bwana, mimi kutokea hapa makao makuu ya Crown Media na nipo hapa kwa ajili ya kuzungumza jambo moja, na jambo lenyewe ni kuhusiana na usajili wa Stephane Aziz Ki ambaye taarifa nyingi zinatajwa huenda akaondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini pia bado ambao wanaosema kwamba huenda akasalia ndani ya kikosi cha Young Africans. Tunafahamu ilichezwa fainali ya CRDB Federation Cup pale visiwani Zanzibar, na mimi nilikuwepo na ndugu yangu Hans Rafael, na nilipata nafasi ya kuzungumza na agent wa Aziz Ki kwa maana ya Zambro Traore ambaye yeye anamiliki wachezaji wanne ndani ya kikosi cha Young Africans kwa maana ya Aziz Ki mwenyewe, Pacome Zouzoua, Yao Kouassi pamoja na Joseph Guede. Na katika mazungumzo yetu kwanza ameanza kuwapongeza wachezaji wake kwa kufanya vizuri na kuisaidia Young Africans kubeba ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia akazungumzia na sakata lilivyo mpaka hivi sasa kati yake Aziz Ki pamoja na uongozi wa Young Africans, ambaye amesema wiki hii ndio wiki ambayo itakwenda kumaliza jambo kwa sababu tayari yapo mazungumzo kati yake pamoja na rais wa Young Africans, lakini wiki hii ndio itakwenda kuamua kwamba Aziz Ki anasalia Young Africans ama anaondoka.
I'm very happy for that. I think on next season they will give more, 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 more because they just started.
Yeah. Aziz Ki stays Yanga?
Inshallah. Inshallah.
Umemsikia Zambro Traore ambaye yeye ni meneja na agent wa Aziz Ki, Pacome Yao, lakini pia umemzungumzia pia na Guede namna ambavyo yeye amefurahishwa na kile ambacho kimetokea kwa msimu huu kwao na kuisaidia Young Africans. Lakini pia amesema ni inshallah Aziz Ki huenda akasalia ndani ya kikosi cha Young Africans. Mimi kutokea hapa makao makuu ya Crown Media Mikocheni, Dar es Salaam, Mr. Reporter Nasibu Mkomwa.
Crown.